Na hospitali zimetakiwa kutumia mfumo wa kitambo wa bima ya kitaifa ya afya yaani NHIF katika kusajili na kufungua wagonjwa baada ya mfumo mpya wa mpango wa mamlaka ya afya ya jamii ukipenda SHA kukumbwa na changamoto za kimitambo. Haya yanajiri, mtazamaji, siku tatu tu baada ya serikali kukiri kwamba wanafanya kila wawezalo ili kutatua changamoto ambazo zilitokea katika utekelezwaji wa mfumo huo wa afya. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anaarifu kwa kina.
Tangazo hili linatoka saa chache baada ya msemaji wa serikali kukiri kuwa mfumo huo ulikuwa unakumbwa na changamoto, ukiwaacha wagonjwa wengi wakilazimika kuingia mifukoni mwao ili kugharamia matibabu. Barua hiyo iliyoandikiwa vituo vya afya imetaka vituo hivyo kuendelea kutoa huduma ya kusajili na kuwaachilia wagonjwa kupitia mfumo wa NHIF wakati mitambo ya mfumo wa SHA inaainishwa. Hatua hii ni kuhakikisha kuwa wagonjwa wanaendelea kupata huduma bila tatizo lolote na kufanikisha malipo ya hapo baadaye.
Ni Mkenya mzalendo. Je, wewe?
Huku akikiri kuwa mfumo huo umekumbwa na changamoto, msemaji wa serikali alieleza kuwa serikali inashughulikia changamoto hizo.
Leo hii uko na shida ya transition kati ya NHIF na SHA. Kwa hivyo kutakuwa na shida kidogo tu, lakini itasawazishwa.
Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Mwaura alipigia debe mfumo huo mpya wa afya akieleza kuwa ina manufaa mengi kuliko ule wa NHIF.
Magonjwa ambayo yamekithiri ama magonjwa sugu, donda sugu, unalipiwa pale kama kansa na kadhalika, unalipiwa pale ndio usiuze shamba hiyo yako ya eka moja huku kwetu. Na pia kama unahitaji kwenda nchi za nje ughaibuni, utalipiwa shilingi 500,000 kabla hujapatiwa approval.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, wagonjwa wa figo waliokuwa wamesajiliwa kwa mfumo wa NHIF waliendelea na matibabu yao ya kuoshwa damu pasi na changamoto zozote.
Sijapata matatizo kwa sababu sasa hii matatizo iliwapata wale watu wenye wakati SHA ilikuwa inatoka kwa NHIF ikija kwa SHA juzi, hao ndio walitatizika. Lakini mimi sasa mtu wa leo sijakutana na hiyo.
Hiyo transition haijakamilika kabisa, iko na matatizo yake, sababu kama jana nilikuwa natakiwa kwenda laboratory for the purpose of blood test, nikaambiwa it is not updated, systems are not updated, nikarudi nyumbani. Kwa hivyo I don't think that the transition has been smooth.
Kituo hiki kinaeleza kuwa wamesajili zaidi ya wagonjwa 350 tangu tarehe 1 mwezi huu.
The system is operational, but it is on and off, on and off. So where the system allows, we are able to discharge the patients. Because like Linda Mama doesn't have a lot of paperwork. So where the system allows, we're able to discharge. Where the system doesn't allow, we use the manual system. Because otherwise our wards are going to get congested.
Katika mfumo huu mpya wa afya, wagonjwa wanatakiwa kutafuta matibabu katika hospitali ya kiwango cha msingi kabla ya kuelekezwa kwa matibabu spesheli kwa hospitali ya kiwango cha juu.
Either they go to the lower facility so that they can be referred, or they pay out of pocket. Because there is no way we can lodge a claim for a patient who is a cold case.
Ruth Sarmwei Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.
Asante.